Every family have a divine and unique blessings. Kila familia ina baraka yake ya kipekee na baraka ya kimungu katika maisha ya kila familia, na usihangaike. Na hapa ndiko ambako hakuna discipline, ndio inakusababisha kuchanganyikiwa. Umekuwa mwanga, umekuwa mtu wa fitina, umekuwa mtu ambaye sasa hauna identity, hauna sense of purpose, kwa sababu wewe una uwezo wa samaki, unataka kuwa nyani. Unaangalia tu kwenye miti saa zote, anarukaje kutoka kwenye tawi moja kwenda tawi nyingine? Mbona anaruka pale hivi? Kwa nini mimi nikae kwenye maji hivi? Na nyani naye aanze kutamani kuingia kwenye maji. Sasa most of people hawaendi, hakuna kitu kinafanyika hapa duniani, na hiyo ndio inatengeneza wivu na chuki na uchungu na hasira katikati ya watu, na haya ndio matatizo tulionayo kwenye ofisi. Kila mtu ana uwezo wake, na huwezi kuwa na uwezo wa kila mtu hata siku moja. Na light ungeinvest, ungewekeza kwenye uwezo ulio nao, ungeshafanya maajabu hapa duniani. Na kuna watu watakufa bila kufanya kitu kwa sababu hawakuwahi kuwekeza kwenye uwezo walio nao.